Unapofungwa rudi, angalia ni wapi ulipokosea, rekebisha, tusonge mbele. Kwa hiyo kikubwa Watanzania tuendelee kushikamana, haya yaliyotokea tuyakubali, lakini tuendelee kuwasapoti vijana wetu, tuendelee kuwapa moyo na hatimaye katika michezo inayokuja tuweze kufanya vyema. Lengo letu tuhakikishe kwamba tunakuwa miongoni mwa timu mbili zitakazofuzu kwenda katika fainali hizi za AFCON.
Masau Bwire, mchezo wa leo unaweza kusema ni matter of quality kati ya wachezaji wetu Taifa Stars na wachezaji wa Algeria.
Ya kwanza kikubwa tujue Algeria tuliyokuwa tunacheza nao ni timu kubwa Afrika, ni timu bora, na hata uchezaji wao nadhani mmeuona kwamba ni timu ya aina gani. Tuwapongeze pia wachezaji wetu kwa matokeo haya yaliyotokea. Ni timu ambayo kirenki imetuzidi sana, imetuzidi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na timu ambayo imetuzidi kwa kila namna. Lakini pia vijana wamejitahidi, wamefanya vyema. Kama nilivyozungumza, haya yamepita, yametokea. Sisi tusikate tamaa. Watanzania tusianze kushambulia timu yetu kwa sababu imefungwa magoli mawili na Algeria. Tuendelee kuona kwamba tuko bado kwenye mashindano, bado tunayo nafasi ya kupata nafasi ya kufuzu miongoni mwa timu nne katika kundi hili hefu, zipatikane timu mbili zitakazofuzu. Tukiacha Algeria ambao wako vizuri, hawa wengine tunawaweza.
Huoni kama mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wetu wa Tanzania ukiangalia mechi yao tunaweza kucheza?
Uganda ni size yetu, na ndicho hicho ninachosema kwamba tupeane moyo, tupeane shime, tushikamane, tuwasapoti vijana, tuwape tu moyo kwamba hiki kilichotokea kilipangwa kiwe hivyo, lakini bado tunaamini kwamba kwa uwezo walionao vijana wetu, kwa uwezo walionao wachezaji wetu, tuna imani katika mechi hizo zinazokuja, timu ambazo ni saizi yetu, Uganda, Niger, bado tutarudiana, tunao uwezo mkubwa wa kufanya vizuri na tukapata ushindi katika michezo inayokuja na hatimaye tukawa miongoni mwa timu mbili zitakazofuzu kwenye kundi F.
Kwa upande wako, mchezaji gani wa Taifa Stars ambao leo ameutendea haki mchezo wa leo?
Mimi niseme tu kwamba vijana wote, wachezaji wote wanatakiwa kupongezwa kwa kile walichokifanya uwanjani. Tuendelee tu kuwatia moyo, waendelee kufanya vizuri katika hiyo michezo inayokuja. Kikubwa benchi la ufundi liangalie wenzetu Algeria walituzidi wapi, ni wapi tulipungua sana, ili waweze kurekebisha katika michezo hiyo inayokuja tuweze kufanya vizuri, ili nafasi tunayoihitaji kutoka katika hili kundi tuweze kuipata na hatimaye tufuzu. Nina hakika tukipambana, tukishikamana, tukishirikiana, uwezo wa kufuzu katika hili kundi miongoni mwa timu mbili bado tunao.